Ndio maana wengine wamekataa agano la kale, wanamuona Mungu wa agano la kale katili, Mungu anayelipa kisasi, Mungu anayefanya hiki na kile. Kwa hiyo wanajibanza, wanasema mimi ni Mungu wa agano jipya, Mungu aliyejaa neema. Sio yule anayeonekana agano la kale akisema nenda uwe watu wa Kanani, uwa wa Amaleki, uwa mpaka na watoto, uwa mpaka na wanyama. What kind of God? Anasema hii agano la kale kweli ndio Mungu huyu. Alafu ukisoma Biblia inasema ndio yeye yule yule jana, leo na hata nini. But we struggle. Sisi Mungu huyo ambaye anaonekana analeta hukumu zake, huyo sio Mungu aliye rafiki kwetu. Huyo sio yeye. Sisi tunataka Mungu anayeokoa, Mungu anayekomboa, Mungu anayerehemu, Mungu anayesamehe. Na tuna zile aya za agano la kale anapotangaza jina lake. Lakini unapokwenda mpaka huku bado Biblia inasema kwamba Mungu aliyeokoa na Israeli ni Mungu aliyewaua. Soma Yuda 5. Napenda niwakumbushe japokuwa mmekwisha kujua hayo yote. Hebu soma msomaji.
Neno la Mungu linasema, tena napenda kuwakumbusha ijapokuwa mmekwisha kujua hayo yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri
Aha. Kwamba haya yote Bwana ambaye ni mwokozi kutoka katika nchi ya Misri
aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
aliwaua wasioamini. Halafu mtu anasema, unajua kama waamini basi Mungu ana rehema zake. Sema, hey, hold a bit. God who saves is God who kills. Sisi tumejichagulia tu uelewa wa Mungu na tumejichagulia tukanyofoa attributes zake fulani. Zingine hizo baki nazo wewe kule. Sisi tuna Mungu wa namna hii. Hey. Umesahau unapozungumzia Yesu akija, dunia itachomwa moto. The same God atakayechoma ndugu zetu, choma marafiki zetu, choma majirani zetu, choma hata wazazi, choma hata kaka na dada ambao hawataamini, atachoma. Na wewe niwaambie kitu pekee, na sio kwamba utanungunika, Bwana umeua ndugu zangu. Hapana. Yaani wewe ukishaokolewa kule, Biblia inasema wewe utabaki kusema ni za haki na za kweli hukumu zako. If you don't believe, if you are struggling against God's judgment right now, you will not be on his side when he comes. Maana kama unaona Mungu anaenda kuondoa dhambi na kila chenye uasi na unasikitika kwa nini asingelifanya hivyo, maana yake hautakuwa upande wa Mungu. Maana watakao kuwa upande wa Mungu watasema ni za haki na za kweli, na tufurahie na kushangilie wokovu. So God who saves is God who kills.